Sura hizi zote mnazoziona hizi hawaelewi kesho inakuwaje na nyumba zao. Sasa ukileta masiara hatutakuelewa. Nimeeleweka jamani? Kwa baada ya kusema hayo, niwakaribisheni sana kwa hoja.
Kiwanja, si ndio eh? Nyie mnasemaje? Mimi nataka niwasikilize. Karibu kaka pale.
Tunaomba tupewe muda. Na mimi nilienda mwenyewe mwanzoni manispaa wakati tumechukua zile ankara. Mwanzoni walikuwa wakubali, wanaangalia hela ambayo unadaiwa, wanakuambia basi ulipe nusu. Lakini baada ya hapo mimi nakumbuka kati ya mwezi wa 11 au wa 10. Nakumbuka kama unakumbuka na wewe mwenyekiti, tuliomba kwamba jamani, chonde chonde tunaomba wapokee hela hata tukiwa na kidogo. Unaona? Baadaye wakawa wanakubali kupokea kidogo. Tukawa unapeleka, ukipeleka kidogo manispaa wanapokea. Sasa hii changamoto imekuja. Mimi niwaambieni kitu. Yaani hapa tuko watu wa aina mbalimbali. Kuna wenye uwezo, kuna ambao hawana uwezo. Kuna mtu mwingine hapa ikiingia hiyo bomoa bomoa ana uwezo hata kumpigia rais au kumpigia makamu wa rais au kumpigia nani, jamani naombeni chonde chonde uniache. Sasa mwenzangu na mimi ambaye sina hata mtu yoyote ninayemjua. Kwa hiyo mimi nachowaomba, tuombe tuongezewe muda. Tuko tayari kulipa. Siku ile mara ya mwisho tulivyokutana hapa kwenye kikao, watu walisema tusilipe. Mimi kesho yake nilienda manispaa, niliwaona tena wale wale walioongea hapa tusilipe. Niliwakuta pale pale manispaa, watu tunalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nachowaomba, tuombe tuongezewe muda tulipe. Tulikubali tukiwa na alikuwa ni nani? Mkuu wa mkoa alikuwa Makara. Tulikubali pale, tulitakiwa tukatai siku ile ile. Tulikubali kwamba tutalipa, na nakumbuka tuliambiwa siku ya mita ilikuwa shilingi 10,000, baadaye tukabembeleza ikawa siku ya mita shilingi 8,000. Sasa leo ikitokea mtu ambaye anasema tusilipe, mimi hapo nashindwa kuelewa. Nachoomba mwenyekiti, watu wengine sisi maeneo yetu wengine, yani pale pale pakibomolewa tu ndo hapo hapo ulipoangalia. Humu kuna wengine wana nyumba mbili, wana nyumba tatu, mtu akibomolewa boka ataenda kuishi zake mjini. Kwa hiyo sasa hivi akili za kuambiwa jamani uongeze na za kwako. Hatuwezi kushindana na serikali, wameshasema tulipe. Cha kufanya tuongezeeni muda tulipe. Hapa kesho tuko hapa hapa. Kesho ukienda manispaa watu wale wale utawakuta. Mtu analipa, ukija kuangalia amelipa, lakini akija kwako anakuambia usilipe, usilipe. Akili za kuongeza weka za kwako. Mwenyekiti, chonde chonde tunaomba mtuongezeeni muda tulipe. Maisha ya kwetu unayajua. Maisha unayajua huko humu humu unaelewa maisha tunayoishi. Sasa hivi ukimwambia mtu sijui milioni 6, milioni 7 akalipe, ataitoa wapi? Lakini mkituambia leo leta, kesho kutwa leta, kesho kutwa ile nyingine leta, tutalipa, tutamaliza. Msitubomolee jamani. Na haya maneno yanayotoka sio wote, wanaweza kaongea vibaya watu wawili wakatuponza watu wengi. Limeshapita, serikali hatuwezi kushindana nayo. Tulipe, tuko tayari. Mimi kwa upande wangu jamani, ule muda nikiongezwa nitalipa, na hata kesho nitaenda manispaa kupunguza.
Na sisi wananchi wa huku ikubali kutudai angalau miaka 5. Tuanze kujikusanya mdogo mdogo, baada ya miaka 5 watarudi. Ila kama mtu ameanza kulipa vile vile watamsamehe, ambaye hajalipa kabisa ndio wataona wachukue hatua gani.
Ana Kasarira Njata, tujakataa wengine kutukulipa. Ni hali ya kila mtu. HATUJAKATAA kulipa. Kama mimi hapa ni mlemavu, ni mzee miaka 64. Nimejijengea kibanda changu, wakaja kwamba tuje tulipe hela. Kweli wengine hatujakataa kulipa, tutalipa, lakini watupe muda. Kama mimi mlemavu hapa siwezi kusimama, nipataga ajali mwaka 2008. Nipo tu, maisha yangu ndio hivyo hivyo na kijumba changu hakijaisha. Sasa wale square mita alizonipimia zile, je, nitalipa nitaipata wapi hela na mimi naishi kwa misaada? Waangalie kwa kila mtu anavyoona, sione watu wanapeleka mamilioni kwenda kulipa. Wote tuko sawa, tuko tabaka mbili sisi wa Tanzania mpaka tatu. Sasa kama mimi mzee 64 miaka, unasema nipe miezi 3, nitaipata wapi? Mkinivunja nitaenda wapi? Si mnanizika? Kwa kweli ningekufa juzi, sasa nibomore umumu. Nashukuru Mungu nife umumu, sina haja kuishi, sina faida Tanzania. Mimi mwana mpiga kura mzuri, mwanachama, kadi zote ninazo za Kitanzania, ni mzaliwa wa Tanzania, mkoa wa Mbeya, wilaya Rungwe. Sasa wakisema yeye, mimi sasa hivi ni jamani, tunaomba msaada serikali watuangalie jicho la ziada la tatu.
Majina naitwa Miriam Tumaini Kanza, ni mkazi wa Dovya pale maeneo ya Anglikana. Mimi sina swali, ila nilikuwa na ombi kwa serikali ya juu kwamba mimi nilishaenda kuchukua ankara, najua ninachodaiwa. Kwa hiyo nikauliza nikipewa control number nalipa kwa Muda gani? Nikaambiwa nikipewa control number ni ndani ya miezi 3, na mimi uwezo wa kulipa ndani ya miezi 3 sina. Kwa hiyo nilikuwa na ombi kama likifikishwa kule wakalikubali, watupe control number ambazo ni za muda mrefu, kama tunavyolipia maji haibadiliki. Mtu akipata kidogo anaweka mpaka pale atakapomaliza, kuliko hii ya miezi 3, kila baada ya miezi 3 nirudi tena kwenda kuchukua. Inaweza ikaisha miezi 3 sijapata hata kile cha kuanzia kidogo. Kwa hiyo tuongezewe hii control number, tukipewa watutengenezee za muda mrefu, at least mtu aweze kulipa kidogo kidogo mpaka amalize. Lakini za miezi 3 inakuwa ngumu, inaweza ikaisha nikachukua control number nikijua nitapata hela, miezi 3 ikaisha sijapeleka hela na ile control number imesha expire.
Nadhani mwanzoni wakati tunakubali, kwa sababu tulikuwa kwenye tension kubwa, tunasema kwamba tumeambiwa tulipe square mita kwa shilingi 10,000, tukakubali, tukaambiwa 8,000, kwa sababu kila mtu anajitetea kile alichokuwa nacho mkononi. Serikali ni ya kwetu, Mama Samia ni msikivu sana na mama ni wa sisi wote. Nina imani kabisa mama hawezi kutuacha kwa hichi kilio cha wana Magufuli. Nadhani kwa kuwa mbunge anakuja na mbunge ndo msemaji wetu sisi, mbunge sisi ndo tunamtuma. Sasa tumtume tena akatusemee kokote na kuweza kuingia. Ikawa aende kwa mkurugenzi, ikiwa kama atatusemea kwa mama. Jamani, nina imani humu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Nadhani Kakazimu wewe mwenyewe kama mwenyekiti uliona tulipambana tangu asubuhi tukiwa pamoja, kesi zinaanza. Leo hapa kuna watu hawajai hata kujua hizi kesi zimefika hapa na Somji hata mara moja hawajawahi kushiriki. Mimi nakumbuka nikiwa bado nasoma advance, tunaenda mahakamani na mama. Tumeenda kwa Mama Tenga mpaka kesi tumeshinda, lakini leo mpaka unaona tumefika hapa. Somji mwenyewe kwa kauli yake alisema kuna viwanja 45 atatugaia free wale ambao tulishinda kesi na ruling order tunazo. Lakini leo tumefikia hapa tunatafuta suluhu ya wote, kwa sababu sisi tunatembea wote kama wana Magufuli. Iweje leo wengine wabaki nyuma tuwaache? Mimi nina imani tutafute solution ambayo kila mmoja aidha iwekwe siku ya mita, kila mmoja ambaye ata afford kulipa. Kwa sababu kuna mtu mwingine akiwekewa milioni 30, mwingine milioni 40. Hiyo milioni moja yenyewe hajawahi kuimiliki tangu azaliwe. Sasa je, mtu kama ule wote tuliwahi kukaa tukamfikiria?
Tuseme kwamba kwa mwezi mtu anaweza kulipa 50,000 hata ikiwa miaka 10, kwani serikali zinakopa na yenyewe inaweza kulipa hata miaka 20, miaka 15. Sasa kwa nini tupewe notice ya 10,000?
Sasa unaongea mawili, unaongea kupunguziwa na unaongea na notice.
Yaani naongea mawili.
Hebu unaongea kupunguziwa.
Kwamba punguziwe kwanza, angalau hata ikiwa shilingi 1,000 square mita moja.
Hebu tuache kupunguziwa kwanza, tuongee kama si wanataka kubomoa kwa sababu hatujalipa, si ndio eh? Na hawataki kulipa kidogo kidogo. Mwenyekiti, kama nimekuelewa, kidogo kidogo ni kiasi gani?
Mheshimiwa Mbunge, kidogo kidogo kwa jinsi wananchi wanavyoishi, mwingine anapata 500,000, figa yake pale inasoma milioni 10, lakini anapata 500,000 au milioni anapeleka.
Ndio.
Sasa hiyo kidogo kidogo ndo mkurugenzi
Nani hajapeleka kabisa? Hata kidogo.
kaingize, siku nyingine kaingize mpaka tufanye nini? Tukamilishe kama tulivyokubaliana na viongozi wetu. La mwisho, Mheshimiwa Mbunge, nitamwomba kama atapata nafasi, jamani, tunahitaji kujenga shule. Kwenye vikao wengine hamuonekani. Tunaomba mkiitwa kwenye harambee ya ujenzi wa shule tujitokeze wote kama tulivyo, maana shule ni ya watoto wetu. Eneo la shule lipo, liko hapo, na bahati nzuri hati ya shule imepatikana, inaitwa hati ya shule Bokodovia, na hati ya zahanati imepatikana. Kwa tuna viwanja viwili, zahanati na shule, hati zimepatikana, bado ujenzi. Tukiwaita kwenye harambee mje.